Kila kitu unachokiona duniani nyuma yake kuna uwezo. Simu nyuma yake kuna uwezo. Television nyuma yake kuna uwezo. Mitandao ya kijamii nyuma yake kuna uwezo. Ule uwezo unapokukamata kwa kunasa, unakuwa umeingia kwenye ibada maalum. Ndio maana mtu ataingia kwenye mtandao, akishika simu anaanza kusikia sauti namwambia, hebu ingia WhatsApp kidogo bwana, huenda labda kuna message mpya imeingia. Unatoka WhatsApp unasikia sauti inakwambia, hebu labda ingia Instagram, huenda kuna ujumbe mpya umeingia. Unasikia sauti nyingine inakwambia, hebu ingia YouTube, huenda kuna taarifa mpya imetokeza. Sasa unajikuta umetiwa chini ya uwezo wa simu. Unajikuta umetiwa chini ya uwezo wa hata kama ni kompyuta, yani kifaa chochote kile au kitu chochote, hata kama kizungumzi, lakini kimekushikilia. Maanake pale unakuwa upo kwenye ibada moja kwa moja. Na kumbukeni, hakunaga ibada pasipokuwa na Mungu. Sasa wengi wana miungu wengi. Kwa hiyo yule simu anaweza kuwa ni Mungu.